Na hizi dini ni kupumbaza watu tu, hakuna kitu inafanya, hakuna. Lakini Mungu anataka turudi kwa neno.
Amen.
Yes, tuone neno linasema, si dini yangu, si kanisa langu, si pasta wangu. Neno linasema nini? Mungu awabariki sana.
Amen.
Na naomba ya kwamba tukiwa waamini wa ujumbe, please tusijaribu kutafsiri neno. Neno limetafsiriwa tayari.
Tayari.
Nabii ameleta tafsiri. Sisi hakuna mambo tunaweka tena akili hapo. Sisi ni kuchukua na kufanya vile amesema na kungoja kuja kwake. Bwana awabariki sana.
Amen.
Lakini mambo ya kuweka tafsiri ndani yake tuachane nayo. Wakati neno limenena, sema tu amina. Praise God.
Amen.
Na huyo mtoto ambaye anaimbanga hapa anasema, huyo nabii akisema, anasema wewe piga Hiyo yaani kusema tu amina.
Amina.
Unajua amina kwa maneno mengine ni kusema na iwe hivyo. Yaani umekubali. Hakuna kitu kingine unafanya. Lakini sasa tukianza kubishana na Mungu, ndugu yangu, tunajiletea shida. Tunajiletea tabu. Praise God.
Amen.
Amina. Nataka tu tumalizie huu ujumbe. Unajua hata ujumbe haiishi. Ujumbe haiwezi isha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Okay, kuna kitu nataka nisome hapa. Nabii akijaribu kutuambia. Aha. Kwa hiyo ujumbe wa Future Home paragraph ya 452 mpaka 457. Nataka utege sikio lako vizuri uone utatayarishwaje. Unajua sasa tuko kwa tayarishwa ili tuingie katika ule mji. Ama mnapenda kuingia kwa hiyo mji?
No.
Mnapenda?
No.
Sasa sikiza uone vile unaambiwa vile unatayarishwa. Anasema hivi. So if you die or if you live. Na sasa kama utakufa ama kama utaishi, what difference does it make? Itaweka tofauti gani? If he comes today, kama anakuja leo, or he comes 100 years, ama anakuja miaka 100 inayokuja, or 1,000 years, ama miaka 1000 inayokuja, I will only rest till my change comes. Nitapumzika tu mpaka kubadilishwa kwangu kunakuja. Yaani utazidi tu kungoja ndugu yangu. Unajua hatujui atakuja lini. Ama kuna mtu anajua? Hatujui. Lakini tunaambia kwamba tunategea tu mpaka kule kubadilishwa kunakuja. Mungu awabariki sana.
Amen.
Anasema hivi. So old man and old woman. Sasa kwa hivyo wazee wa kiume na wazee wa kike, don't you be discouraged. Msivunjwe mioyo. If you are represented up here, kama wewe umewakilishwa hapo juu in this attribute of God, katika hii sehemu ya Mungu, this is God, huyu ni Mungu. Anamaanisha, unajua alikuwa amechora kwa ukuta mahali fulani hapo kitu. Alikuwa anaonyesha. If you have it, kama unayo, if you are represented here, kama umewakilishwa hapa, you are in eternal, you are in the eternal. Wewe uko katika umilele. And if you have crossed from that seventh day, kama umepita kutoka katika hiyo siku ya saba into the eighth day, into the eighth, ukaingia katika ya nane, you got into the eternal. Umeingia katika umilele by the baptism of the Holy Spirit, kwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. You are included in this now. Wewe utakuwa umejumlishwa kwa hii sasa. If you are just trusting upon a sensation, kama wewe unaweka mawazo juu ya hiyo hisia, or jumping up and down, ama kuruka juu na chini, or I do this, ama nafanya hii, I keep my seventh day, ama nashika siku ya saba, I don't eat meat, mimi sikuli nyama and things like that, na vitu kama hivyo, that is going to be to perish. Hiyo inaenda kupita anyhow. See, unaona? But this is eternal. Hii ni milele. See, unaona? This is the eternal, the feast after the feast of tabernacles. Sasa Mungu awabariki sana. Nabii akanazungumzia nini? Akanasema wakati unashika neno la Mungu, unajua neno la Mungu ndiyo milele.
Milele.
Neno, unaona Yesu alikuja akasema kwamba mbingu na nchi na vyote vilivyomo vitapita, lakini neno la Mungu, ndugu yangu, hiyo ni ya milele.
Vitapita.
Hiyo haikwishi, iko. Na mwenye ana hiyo neno yeye pia ni wa milele.
Wa milele.
Hey, praise God.
Amen.
Na amesema unatayarishwa kwa kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yes, mara nyingi nimefundisha hiyo watu wangapi? Tatu. Kwamba ili uwe tayari kungoja kuja kwa Kristo, hatua ya kwanza ndugu yangu, uwe umebatizwa ndani ya maji kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maji mengi.
Si kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana, hayo si majina, hivyo ni vyeo. Those are titles, my brother. Kwa jina la Yesu Kristo, baada ya kumwamini Yesu Kristo. Jambo la pili, umetakaswa kwa neno lake. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unatakaswa vipi? Inakwambia wacha hii, unawacha, fanya hii, unafanya, wacha hii, unawacha, fanya hii, unafanya. Hiyo ndio kutakaswa. Lakini ikisema wacha hilo unaendelea kufanya, hujakubali kutakaswa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa baada ya kutakaswa, mpaka Mungu aangalie ndani, anaona umetaka tu mambo basi, na anashuka sasa mwenyewe
Amen.
kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inapoingia ndani mwako, inakuja na moto. Hiyo moto inachoma tamaa yote ya vitu vya ulimwengu out. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unakuwa sasa kiumbe kipya. Unakuwa mtu ambaye unafikiria mambo ya wapi? Ya mbinguni. Wewe huoni vitu vya kawaida hivi. Hapana, hapana, hapana. Wewe mawazo yako unaota mbinguni. Unakaa ukiwaza mambo ya mbingu. Unaona umempendeza Mungu ama hapana. Hii vitu vingine ndio uko tu, lakini akili yako yote imekuishia huko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yeah. Alafu anasema wacha tuende hapo chini. Alafu anasema now twende tu kwa 457. Now, how do you know you are a part? Utajuaje kwamba wewe ni sehemu ya Mungu? Because at the word of the hour, kwa sababu kwamba neno la wakati, the promise of the day, ile ahadi ya siku ya leo. What is it? Ni nini? A restoration back to the first day. Ni kurejeshwa moja kwa moja kwa siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Yaani unarejeshwa kwa Biblia, unarejeshwa kwa maandiko. Wewe sasa si mtu wa kudanganywa bwana. Wewe ni mtu unaona mitume walifanyaje, manabii walifanyaje, waliishi vipi. Praise God.
Amen.
Hey, si mtu ambaye unaenda ati pastor wangu alisema, ati kanisa letu nasema, tunajua kanisa. Wewe ni mtu unaona maandiko inasema nini. Unarejeshwa kwa Biblia, unarejeshwa kwa mitume. Mungu awabariki sana.
Amen.
And he shall restore the heart of the children back to the fathers. Atarejesha mioyo ya watoto kwa mababa zao. Bringing a restoration again of the Pentecostal genuine, not sensation. Akileta ile urejesho wa Pentekoste, ile asili, si ile ya miamsho. And will manifest the evening light, na itaunda hiyo nuru ya jioni. The same sun that showed in the morning, ile nuru iliyoonyesha asubuhi, as promised for the day, jinsi ilivyoahidiwa katika siku ya leo. Amen and amen. Amina na amina.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa yale mitume walifanya, ndugu zangu, ndio sisi tunafanya. Yale mitume waliamini, ndio sisi tunafanya nini? Tunaamini. Hatuundi hapa mafundisho. Unajua wanasema church doctrine, yani mafundisho ya kanisa. Sasa hatuna church hiyo church doctrine yetu ni nini? Ni Biblia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni nini?
Biblia.
Kama hakuna hapa, nitakwambia ndugu yangu, hata ukitaka kuniua niue, haina shida. Sababu najua nitaenda nyumbani. Kama hakuna hapa sifanyi. Na kama iko hutanizuia kufanya, lazima sababu hiyo ndio uzima wangu. Hilo ndilo neno ambalo nimepewa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa tuko tunatayarishwa ndugu yangu, kubali kutayarika ili tuingie wapi? Hapo. Na kitu nataka nisome hapa ili tuweze kumalizia. Pengine kama tutakuwa na muda wakati mwingine tutaweza kurudia. Otherwise ni kama nataka nimalizie tu hii. Na kitu najua nasema hapa. Okay. Paragraph 459. Anasema, watch, tazama, outside the gates, nje ya milango hiyo ya hiyo Jerusalem, of the walls, ya hiyo ukuta, spread across, imeenea hivyo. Aha. The new earth, hiyo nchi mpya, nations will dwell in eternal peace. Mataifa wataishi katika hiyo amani ya milele. Now what? Sasa nini? Honored kings, wale wafalme waheshimiwa, will bring their glory into it. Wataleta, si tulisoma hapa ikisema hivyo? Wataleta hizo heshima zao ndani ya hiyo mji. No sin can be there. No, okay, anasema no sin can be there. Hakuna dhambi itapatikana pale. No more bobbed haired women. Hakuna wanawake ambao wamepunguza ama kukata nywele zao. Will enter that city. Hawataingia katika hiyo mji. I will guarantee you that. Nitakuwekea hiyo ukweli. No more short wearing. Hakuna wale ambao wamevaa nguo vifupi vifupi. Cigarette smoking, wale wanavuta sigara. Whoremongers. What are whoremongers? Aha, wenye wanatangaza tangaza mambo, anabeba hapa mambo hata hajasikia mzuri, anabeba hapa, wewe unajua nini? Ehe, anaweka moto, wewe moto inawaka huko, alafu anakuja hapa, wewe unasema ah, mimi sijui ya mambo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Watapatikana. Alafu anasema whores, wale wanafanya umalaya, or liars, ama wale ambao wanafanya uongo, idolaters, wale ambao wanaabudu sanamu, whatever they was won't enter that city. Wowote wale ambao wanafanya hiyo mambo uchafu hawataingia katika huo mji. No, hawezi. It will all be over. Itakuwa imekwisha. Sin will be gone. Dhambi itakuwa imetoweka kabisa. Nothing to defile its holiness shall enter there. Hakuna kitu kitakachoingia kule cha kuharibu ile utakatifu. That's what he said. Hiyo ndio alisema. All has passed away forever. Yote itakuwa imepita milele na milele. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa sababu nataka niwaambie sisters, unaona hapa nabii amesema ya kwamba msikate nywele zenu ukiwa dada. Don't try to cut that. Na hata hawa watoto wetu. Okay, najua sisters mmenyoa watoto kwa sababu hamkujua. Lakini naomba Mungu awasamehe. Don't try. Usijaribu. Waachana na hiyo nywele ya huyo mtoto. Itunze tu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimekuwa nikiwaambia kwamba unaona hao wasichana wangu. Hao wasichana wangu watatu. Tuseme wanne. Hata na huyo Penina alikuwa hapo. Nataka niwaambie tangu watoke katika tumbo ya mama yao hawakunyolewa. Hata hiyo mambo ya kusemanga ndio wanaenda kunyoa watoto, niwaambia he, hiyo kasia rudisha huko. Pana kwangu hapa. Mimi nilichukua neno la Mungu, hakuna mahali maandiko yanasema ati mwanamke anyolewe nywele bwana. Biblia inasema alipewa hizo nywele ziwe nini? Badala ya nini? Mungu awabariki sana.
Amen.
Hiyo nataka nipigilie sana na muelewe ya kwamba dada, kama ulikuwa ukinyoa mtoto msichana, stop as from today on. Achana naye kabisa. Na kama utaendelea, utakutana na yeye mwenyewe atakuuliza, ulisikia? Eh, alafu ukafanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa utaniambia unajua shuleni watakataa. We enda huko, nena na wao, waambie hii ni imani yangu. Yaani kutetea neno naye ni ngumu. Hey, waambie. Mimi nilikuja hapa na watoto wakati nilihama nikakuja. Nikaenda hapo Kitale. Kaamba nena na huyo deputy. Akakataa, nikamwambia wewe kaa na shule yako bwana. Eh. Nikamwambia hutaniambia, akasema acha tu chukua sheria ya shule. Nikamwambia sikia mwalimu. Nikamwambia, nikamuuliza mwalimu, acha nikuulize swali. Wakati wewe utakufa kule mbele ya Kristo atauliza madigrii. Akasema, pastor wewe unasema nini? Nikamuuliza wewe nijibu. Just answer me. Watauliza madigrii. Eh, bwana. Nikamwambia hii vitu tunafanya tukiwa tungali hapa duniani. Na haina maana, hata haina maana mbele za Mungu. Mungu anataka neno lake. Si vile ulisoma. Hii tu tunasoma ili tupate mkate, lakini huwezi kuniwekea masharti bwana. Nikamwambia isitoshe hata wewe hujui sheria ya Kenya. Katiba ya Kenya inasema huwezi lazimisha mtu afanye kitu ambacho imani yake haitaki. Hiyo ni sheria. Lakini kwa sababu watu wengine hawajui sheria, unagandamizwa. Hii mambo ilikuweka hata mpaka kule Busia. Walifanya mchezo mpaka ikafika kotini. Na wakasema achilia watoto. Nikatoka hapo nikaenda Kisuluni. Kaongea na huyo deputy. Kamwambia, akasema haina shida pastor, leta watoto. Leta. Sasa tuna sheria, sisi tunajua hiyo sheria. Unajua kuna watu ambao wanaelewa, lakini kuna mapepo inakaa ndani ya watu wengine, nataka tu kugandamiza neno la Mungu. Na hiyo hatutakubaliana. Kwa vyote vile. Lazima tutekeleze neno la Mungu. Mwisho mimi sitaenda kwa walimu. Hapana. Nitaenda mbinguni. Na nitakuta. Na niliambia mwalimu, wewe unafanya mchezo hapa bwana. Hey, ngoja siku ile utakutana na Mungu ndio utajua. Maandiko inasema siku hiyo kila goti litapigwa mbele ya Kristo na kukiri kwamba wewe ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Kamwambia sasa hii mchezo unafanya mwalimu, wewe kaa na shule yako hapo bwana. Nitaenda nitafute mahali ambapo tutakubaliana. Waenda Kisuluni wakakubali, watoto walisoma. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa hii mchezo watu wanafanya si mzuri. Unataka kupuuza neno la Mungu.
Na unifanya hata mimi niharibu neno la Mungu. No sir. Hiyo hapana, hapana. Ikifika hapo nakwambia hata ukinionyesha bunduki, namwambia wewe linga. Hakuna shida bwana. Hakuna kitu hapa. Na hata hii sheria haikubali. Mbona mnataka kugandamiza watu wengine? Sasa nataka niwaambie kwamba ni kwa sababu you are not serious. Hatujamaanisha na mambo ya Mungu. Kwa sababu unatetemeka. Unatetemeka kitu gani? Na sheria inakushikia nguo. Hii ni shida kubwa. Hiyo ndio sababu unaona wakitaka mambo ya register. Si tumerejesha? Tumefanya kile ambacho tunataka kulingana na maandiko. Lakini wakija kutaka kufanya nasema no sir. Hiyo hapana. Nitakwambia hapana. Lazima tutii Mungu. Kotini wakati unaenda kunena, unabebanga nini?
Biblia.
Unabeba bunduki?
Hapana.
Wanajua hii ndio ukweli. Hata wakati wanaapisha hawa kama awe rais awe nani kwa kazi, wanabebanga kitu gani?
Biblia.
Hawabebi panga bwana. Hawabebi bunduki. Wanabeba hii. Na wanasema Mungu nisaidie. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu ndiye mfalme wa wafalme. Anatawala kila kitu. Ai, mbona tunamdunisha? Mbona tunamrudisha chini? Si mzuri. Mungu atusaidie sana. Na ni sisi ndio tunaleta shida. Lakini Mungu atusaidie ndugu zangu, tushike neno la Mungu. La Mungu. Mitume walitukanwa, walidhihakiwa, walichekwa, walidharauliwa, lakini walisimama na neno la Mungu. Bwana wabariki sana.
Amen.
Hey. Na najua mwisho tunavalishwa taji bwana. Huwezi valishwa taji kama ulifanya mchezo. Hapana. Hapana. Kama unavaa mchezo utakula mchezo yako. Lakini kama ni neno ibaki ne?
Neno.
Yes. Ukweli lazima unene. Sasa nataka niwaandikie, niwasomee hapa muone kwamba ninyi wadada. Sister Mai, God bless you richly. Oh, Mungu akubariki sana Mai. Ah, napenda sana kile umefanya. God bless you. Unaona ikae tu hivyo. Usiweke weke vitu. Tengeneza mzuri. Na mara nyingi nimewaambia hivi. Kama hata unapungukiwa kwamba mafuta inasumbua, kuja, hapana ogopa. Ambia pastor, nimepungukiwa, nakumpa pesa wewe ndio ununue mafuta kama hiyo. Kwa sababu najua uko unatetea ne?
Neno.
Yes. Kwanza unajua sasa hii naye imekuwa ngumu sijui. Hapana. Hapana bwana. Tetea neno. Praise God.
Amen.
Ni kama wimbo fulani inakuja. Okay, wacha niimbe kidogo alafu ndio nisome hapo. Praise God.
Amen.
Naona hiyo wimbo inakuja kwa mbali ni tamu na ni nzuri. Praise God.
Amen.
Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea. Mungu awabariki sana.
Amen.
Umesimama huko na mtetea Kristo ili naye akutetee. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tungeendelea lakini okay, wacha nisome hapa. Nilikuwa nataka kuwasomea kitu fulani hapa niwasaidie wadada. Na kama mtu anakuuliza anasema iko hapo, ufungulia yeye. Wakorintho wa kwanza 11. First Corinthians chapter 11 verse 13. Aha. Nataka niwasomee hiyo iweze kuwasaidia. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 13. Aha. Mpaka 16. Umepata hapo? Nataka mpate hapo ili muelewe ya kwamba unajua hii ni maandiko. Na mtu huwezi tu kuvunja vunja maandiko na unataka tukubaliane hivyo, hapana. Hiyo naye hapana bwana. Okay. Maandiko yanasema hivi. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Mungu awabariki sana. Sasa unajua wakisema asipofunikwa watu wanakimbia kwa vitambaa, si ndio? Mmepata hapo?
Mstari
Mstari wa 13. First Corinthians chapter 11 verse 13. Kama hiyo labda imekuwa namna gani? Wale wengine mmepata hapo? Aha. Mmepata hapo sister? First Corinthians, sio second, first. Okay. Anasema hivi, je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Sasa unajua akisema kufunika, watu wengine wanafikiria ni vitambaa. Biblia imenena yako vitambaa kweli?
Wacha tuende tuone anasema nini hapo chini. 14. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Praise God.
Amen.
Hao wanaume wenye wanafuga nywele ni aibu sana, haipaswi. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yaani ni utukufu, ni furaha Mungu akiona mwanamke akiwa na nywele ndefu. Amenene yako kitambaa. You see, kuna shida bana.
Hapana.
Hapana, jaribu kuinsert ndani ya Mungu mambo ambayo Mungu hajasema. Aliposema kufunika, yeye amekuja hapa na anaanza kuzungumzia nywele.
Amen.
Wacha tuendelee tuone. Anasema 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amepewa kitambaa?
Hapana.
Amepewa nini?
Nywele.
That is the scripture, my brother or sister. Hiyo ni maandiko. Kwa hivyo tusibuni vitambaa. Wamesema nywele. Tengeneza nywele yako. Kuna mahali pengine nabii alisema ya kwamba dada, kama utasimamia kichwa chako na uitengeneze hiyo nywele kwa shida hiyo yote, siku moja utaingia pale Jerusalem.
Amen.
Mungu atasema, binti wangu, uling'ang'ana, uliniheshimu, ulitii na ukafanya kila kitu. Ulichekwa, ulidhihakiwa, lakini kuja katika furaha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Aha. 16. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Praise God.
Amen.
Mtu akitaka kuleta fitina juu ya neno la Mungu, sisi hatuna desturi nyingine, ni vile Mungu ametuambia. Makanisa ya Mungu tunaenda na maandiko, tuendi na mambo ya watu. Praise God.
Amen.
Paulo ameweka kama unataka kuleta fitina juu ya neno la Mungu, tuna desturi hiyo. Sisi tunashika Nimesema.
Neno.
Nafikiri sisi nimewapa silaha. Kama ambavyo imewaka aenda shuleni. Mimi nilikuwa naenda shuleni wanasema iko wapi, nafungulia mwalimu. Sema ndio hiyo. Anasema unajua hii inamaanisha mwanamke. Nikamuuliza na vile imesema maumbile, maumbile, yani nature. Nikamuuliza mwalimu, mtu wa kike anaonekana mtu wa kike wakati amekuwa mwanamke? Hata mwalimu anasema wewe, anasema wewe, mwalimu mwingine anasema sasa huwezi bishana na pastor. Nikasema si kubishana, niko na kuuliza ukweli.
Ukweli.
Maumbile, nature ya mtu wa kike. Mtoto anapozaliwa tu pap, wanaangalia wanasema, ni nani nani? Anaulizanga. Kama ni mwanaume anasema ni mimi ama ni wewe? Anasema hapana, ni wewe. Ah, ha, ha, ha. Maumbile tayari imeonyesha kwamba ni mtu wa kike.
Hakika.
Sasa maandiko yamesema maumbile yenyewe inaonyesha ya kwamba mwanamke akiwa bila nywele si mzuri. Lakini mwanamume sisi tunatakana tunyo.
Kunyoa.
Lakini mwanamke huwa na hizo nywele. Hivyo ndivyo Biblia inafundisha, please. Lakini sasa hii dini haiambii watu. Na ndio sababu nawaambia kwamba wahubiri tuko tunaenda kukutana na mambo. Usifikiri ni mchezo. Hii kuhubiri si kazi tu rahisi jamani. Tutaulizwa maswali. Tutaulizwa uliwaambia watu ukweli. Na ndio sababu unaona wakati mwingine ukweli ambao unapeana hata inakufanya watu wakuchukie. Lakini hata mimi sina shida. Hata mimi sina haja watu wanipende. Wewe unanipenda unipeleke wapi? Hakuna bwana. Nataka tupendane kwa Bila neno wacha hiyo mambo bwana.
Kwa neno.
Kama ni neno sawa. Mungu awabariki sana. So Mungu atusaidie sister, Mungu atusaidie brother, tukae na neno.
Neno.
Vijana wetu nataka mkae hivyo, mtii Mungu, mheshimu wazazi. Na msikie yale ambayo tunaambiwa. Vile neno linakataza wachana, mambo ya kurukaruka na wasichana kuachana bwana, mtaleta tu shida. Wacha, kaa, tulia. Soma, fanya shughuli zako, jipange. Itakapofika wakati wa kuoa nayo inakuwa tu wazi, si mambo ya kufichana. Tunakuombea. Na mambo inakuwa mzuri. Kama ni msichana wetu hivyo hivyo. Ikifika wakati tunakuombea. Praise God.
Amen.
Na ndio sababu tulikuwa tukaambia kwamba hata kuna hiyo mkutano ambayo itakuweko ya youth. Tutakuwa na mkutano kule Cheptais. Sasa nimwambia mtafute tafute fare, muende bwana mpate mafunzo. Muweze kujifunza. Muone ya kwamba si hapo kidogo. Unajua Shida iliyoko ni kwamba kwa mfano kama wasichana kama wako hapa na vijana wanafikiri hapa tu ndio hapa, wanasema sasa huyu anasema na hata msichana ya kwetu hapa hakuna. Ah, wako huko. Kuna wenzetu ambao wako huko wanaiti. Kuna wasichana mahali wanaomba tu, Mungu niletee mume, na hakuna. Yaani mtu akifika kuolewa si mai ama nadanganya. Si unafika magoti unasema, Mungu niletee mtoto yako mzuri ambaye tutaishi. Hapana ile takuja twanga mateki na marungu. Hapana. Si namna hivyo. Lakini hiyo inakuja baada ya kufundishwa vizuri.
Vizuri.
Kwa hivyo Mungu atusaidie ndugu zangu, tujitayarishe tuingie katika mji wa nini? Wa Jerusalem ambayo uko naundwa. Sisi naye tukubali kuundwa, tutengenezwe na tuheshimu Mungu, tutii neno la Mungu. Wakati limekataza kitu wacha. Ikisema fanya fanya. Ukiwa na complications zozote, kuja, tutasaidiana ndugu zangu. Niko hapa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hakuna mtu aliniandika hapa. Hakuna. Ni Mungu aliniweka hii kazi. And I'm ready. Niko tayari 24/7. Sima nawaambianga hata usiku ukija pale, wewe bisha, ita, nitafungua bwana. Kama ni mambo ya Mungu tutaketi, tutasaidiana. Sababu hiyo ndio kitu naona ni uzima wa milele. Praise God. Hivi vingine vitapita bwana. Lakini neno la Mungu lina maana. So Mungu awabariki sana. Nafikiri tutafika pale Mungu akipenda. Kama tutakuweko basi tutapata labda kama kutakuwa na somo lingine Mungu anatayarisha tutalipata, lakini naomba ya kwamba tujitayarishe kwa ajili ya kuingia katika mji wa Jerusalem. Mungu awabariki sana.
Amen.
So kama kutakuwa na mwenye anaweza kuchora sawa, naweza chora, lakini mimi nilishindwa ndio sababu nikaunda namna hiyo. Lakini kumbuka ya kwamba hapo ndani ili uingie mpaka utakubali kutii neno la Mungu. Kila neno, si kutii mengine na mengine hapana. Kila neno. Hata Yesu alisema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Cha Mungu.
Yes. Na hapo ndipo tutampendeza Mungu, tutaingia katika mji wa Jerusalem, tutastawi, tutakaa, tutafurahi na ni milele na milele.
Milele.
Bwana awabariki sana. Amen. Basi na tuombe. Mtakatifu wa mbinguni, Mfalme Yesu Kristo, tumefika pale. Baba, najua neno lako ni la milele, haliwezi isha. Unasema milele imekaa kama mviringo, unaenda bila kikomo. Na Baba, najua ya kwamba uliruhusu neno hili litupate na ulikuwa na kusudi. Mungu wetu, najua ya kwamba wewe ni Mungu uliyejua mwisho ulipokuwa mwanzo. Baba, nakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako, kwamba utahifadhi kila mmoja chini ya damu yako. Najua shetani anafanya vita, anatuyumbisha, anatusumbua, anatuwekea hiyo roho ya kutokuamini, lakini Baba, tushike mkono, tusaidie Baba, tujitolee kwa hili neno lako. Wewe uliposhuka kutoka mbinguni, hakuna kitu tulichokupa, bali ulikuja kwa hiari yako, na ikawa ya kwamba utukomboe toka katika maasi tuliyokuwemo. Na tunashukuru kwa sababu umekuja na kutuambia ya kwamba sisi si wa hapa duniani, sisi ni wa kule mbinguni, na ni wakati ambapo lazima tuwaze yaliyo juu, ili Baba uendelee kututayarisha utakapokuja Baba, tuwe kati ya wale watakao furahi na kukulaki na kwenda pamoja nawe. Na kabidhi kila ndugu, kila dada aliyeko humu mikononi mwako. Kutana na haja za kila mmoja. Wale ambao hawakuwezewa kuja Baba, towakumbuka kwamba endelea kuwatembelea, watie nguvu Mfalme, wainue Baba, kwa sababu wewe ndiye mkombozi. Sisi tunafahamishana tu neno lako, lakini yule anayekomboa ni wewe. Asante Mwokozi, naamini kwamba umetusikia. Katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Thank you, Lord.